Unajua siku zote.
Unisikilize.
Ngoja basi.
Tulia, usiongee kwanza, tulia.
Wewe Movic.
Mimi nimekuleta hapa. Jeni Kishai. Huyu kwani nimemleta, nimemshika mkono hapa.
Ehe.
Nimemleta, alitambia sana wiki hii. Akaniambia wanamuomba Joash Onyango leo aanze. Wanamuomba Joash Onyango leo aanze. Maneno haya nikasema namshtakia Robertinho Oliveira. Juzi Robertinho Oliveira ameenda chumbani kwa Onyango, akamwambia Joash Onyango, who are you? Akamwambia I'm Joash Onyango from Kenya, a best footballer in Kenya last year. Akamwambia okay, wewe unajua. Unafahamu kama unajua? Wewe ndio mchezaji pekee sasa hivi Tanzania bora. Hao ni maneno Robertinho anaambiwa na Robertinho Joash Onyango.
Joash Onyango.
Unaona nzuri? Maana yake kwa anatengeneza falsafa, brain, mental toughness ya nani? Ya Joash Onyango. Akamwambia nenda kaoneshe wale. Go, go, go Sunday to show them, to prove wrong them who are you are. Robertinho huyo. Joash Onyango akamwambiaje? Nitawaonyesha leo. Leo ameingia, angalia. The rest was history. Fiston Kalala Mayele amechukuliwa, akawekwa kabatini, akafunikwa, akapewa tende, akapewa uji ule pilipili manga, akapewa kashata, akaambiwa kafuturu. Hakuonekana. Kauli za huyu Movic na wenzie wote wakina Kigeregere, wale wakina Akili Makame wote wamenitambia, wakina Jimmy Manzaka nimewatafuta wamenikimbia.
Kwanza tumweke na huko ili
Ndio maana mpira wa maisha nimemtafuta, unaona? Anataka kukimbia.
Umempata Movic.
Nimempata.
Mimi siwezi
Movic anataka kukimbia.
Nimempata.
kukimbia.
Ehe.
Mimi niko hapa, nilikuwa nashabikia Yanga kipindi cha kina Ipe, cha kina Molinga.
Aongee nini leo?
Na tulikuwa tunahojiwa kama kawaida.
Aongee nini?
Mimi sijaanza mpira leo wala jana.
Huyu.
Unajua huyu anaongea kimiemko. Na siku zote kunguru akikunyea, sawa, sio kama labda ana bahati, ni shabaha tu imetokea. Leo tuwe basi.
Kaka, Jeni, tulia kwanza.
Umeongea wewe, nimeongea mimi.
Goli 4. Tumekosa goli 4 hapa. Umeona 4-2-3-1.
Wamekosa hawajafunga.
Ubora tactics and technical ndio zinazomferisha Nabi leo.
Nataka niongee na mashabiki wa Yanga.
Uongee shabiki Yanga utamwambia nini leo? Na watu wote na majonzi. Wewe nimekuita leo hapa usalimie tu.
Mimi ngoja.
Wewe kaa pembeni. Tuongee mpira. Kaa pembeni.
Wameloa hao, wameloa
Huyu hawezi kuongea mimi nimeshinda bana. Anaongeaje nimeshinda mimi wewe?
Aongei vipi?
Nimemleta hapa asalimie kwa sababu alinitambia sana kwamba Joash Onyango leo acheze. Kwamba ni mzee. Sasa uzee wa Joash Onyango ndio ule pale.
hapo, walijisaulisha tu.
Pair 4-2-3-1 back 4. Man to man marking. Angalia alikuwa akitembea kivuli cha huyo Fiston Kalala Mayele. Akitoa mguu anaweka mguu. Akitema mate atema mate. Akikaa chini kufunga mikanda na anakaa chini. Kafanya block 15 leo. Blocks. Leo alikuwa na rate ya 10 over 10. Excellence hii ni rate ya kwangu, ya TFF, ya CAF mpaka FIFA.
Hapo mkumbushe kuna Zimbwe,
Acha bana, ali FIFA.
Ndio nakwambia, unaona jinsi ambavyo tulikuwa tuko bora kuanzia kwenye eneo la nyuma kufanya build up, kwenye cover up, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala.
mkumbushe Zimbwe, kuna wakimbiaji riadha huko wote wawili wamebadilika huko.
Hawa walikuwa rate ya 9 kwa 10, 9 kwa 10 wote, kwa sababu Yanga baada ya kuona katikati ni pagumu, wakaanza kutumia wides, kutumia flanks kwa faida ya uwepo wa Jesus Capello Morocco, uwepo wa huyu Musonda pamoja na overlap wanaoifanyaga ya Joyce Marisa pamoja na Juma Shabani, lakini zote zilikuwa blocks kwa huyu mtu anaitwa senior captain Mohamed Hussein wa jina Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior tayari huyo,
Nani kama yeye? Leo kama ame block zile overlap zote ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye mipira wide amezuia. Lakini angalia Kibu Dennis, no one can stop Lege.
keep there, keep there, keep there,
No one can stop Lege.
Kibu huyo.
Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis.
keep there, keep there.
Mtoto mdogo, mtoto mbichi, ana miaka 16.
Tayari huyo
Hajabalee na hajaoa na mashangingo Dar es Salaam, msimguse Kibu Dennis
Kibu huyo.
handsome boy, umalizie malizia kabisa handsome boy.
tafadhali. Huyo ni handsome boy, msimguse Kibu Dennis tafadhali. Angalia, alikuwa bora sana kwenye physique, moment, dribbling speed with anticipation. Angalia namna ambavyo alikuwa anachanganya katikati kwenye overlap. Angalia ambavyo alikuwa, unajua Kibu Dennis ukimweka, yani ile one against one ilikuwa haimfai Kibu Dennis. Kibu Dennis ni ratio 3 kwa 1. Yana wachezaji watatu wa Yanga, yeye ndio mmoja.
Kibu huyo.
Ndio Kibu Dennis, angalia namna ambavyo amechanganya pale nyuma. Lomalisa nani huyu Juma Shabani kapotea kabisa. Alikuwa akiingia katikati na kuwa hatari na nusu. Akipanua wide kwenda kushoto ndio balaa kabisa.
Ile kambo alikataa.
Kibu Dennis leo alikuwa ndo man of the match na alikuwa ana 10 over 10. Hiyo ni rate yangu mimi Mohamed Hamis, daktari MD, Bachelor of Medicine Surgery. Kuanzia leo, kuanzia TFF, CAF mpaka FIFA. Huyo ni nani? Ni Kibu Dennis na alikuwa man of the match leo. Namwambia kama ujifunze. Mdomo uliponza kichwa.
Umemwona juzi kwenye
Simba ukidharau, watuambia sisi tunatukanda.
na dada ulikuwa unamhoji wewe,
Sisi tunakuonesha. Walitudharau sisi hapa wakina Benjamin Asukiri, nadhani uliona kichwa kuta hapo walipigwa 7 kama wamekaa.
aongee maneno yake, mtafute.
Walitudharau Horoya na ubora wao, walikula 7. Lakini Hefu walituita bado Simba. Tumeenda juzi hapo.
Jimmy Mark Otosi Harandi Bareke na ubora wake akapiga goli mbili bora sana, tukawaadhibu kule ambako hata Utopwaxi Utopolo kafungwa pale.
Kikosi cha 4.
Kafungwa Utopwaxi, kafungwa Azam na makando kando wengine. Na hii ndio tofauti ya daraja. Unajua Simba Sports Club is the university of football in Africa. Na leo Professor Lecture alikuwa ni Robertinho Oliveira kwa mfumo wa 4-2-3-1 tukishambulia, kwa mfumo wa 5 against 1 eneo la katikati tukiwa hatuna mpira. Ina maana tulikuwa tunacheza watu 9 nyuma ya mpira kwenda kufanya transition to defensive. Hizo ni phase of playing football. Hawa kwa Yanga hawezi kuzipata kwa Utopwaxi. Tunazipata kwa Simba peke yake. Leo na la silali leo mpaka tarehe 22 kuna Wydad Casablanca.
Mwanamke tusamehe tu leo.
Unaenda kulala wapi?
Silali mimi nakaa macho mpaka tarehe 22 kwenye mechi yetu ya Wydad Casablanca. Simba ni hatari ukimshika sharubu. Leo ukiangalia Robertinho, huyu ndio real professor. Hao wengine ni maprofesa wa mchongo. Hao ni maprofesa wa mchongo. Unaelewa? Huyu ndio profesa bana. Angalia namna ambavyo ameingia kwenye mfumo. Nabi ameadhibiwa asubuhi.
Mpe nafasi bwana mpe nafasi mzee salute naye.
Pale alikuwa anahangaika kila wakati. Salamu zao. Sisi ndio baba lao, ndio maana tunacheza CAF Champions League. Wao wanacheza QT kwa Rio Ferry.
Tembea wawili wawili leo. Naona Mohamed alikuja pale na Movic, lakini mzee wa saluti huko na Last Born.
Yes, sisi ni watani, sisi sio wagomvi. You have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa utoe max kulingana na kitu ambacho kinachoonyeshwa. Bila shaka nilimtumia DM yangu Mpenja, kuna interview nilifanya jana na juzi, nikasema hivi, sidanganyi, utaenda kuangalia kwenye ukurasa wangu, nikasema hivi, mechi hii ambayo inayokuja ni mechi ambayo Mpenja anafungua matangazo, yani ile hujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo. Yanga kaishafungwa bila shaka, lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu, yale ndiyo yatabiri. Yani anaanza tu hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hujambo, asalamu alaikum. Vipi mtani?
Last Born vipi?
Niko fresh.
Isa amekwama wapi?
Unajua mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa kiungwana. Simba wamekuwa na mchezo mzuri kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka ya mwisho. Walideserve kupata 3, 4 mpaka 5, lakini 2 ndio kipimo chao. Wamepata magoli mawili, wametufunga mchezo wa leo. Ndio mpira wa miguu uko hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani mechi inayokuja tutaangalia vizuri, kwa sababu pointi 5 ni pointi nyingi kutetea ubingwa wetu. Angalia mechi zimebaki 4. Imebaki mechi ya Dodoma Jiji, Singida na 2 za Mbeya. Na imani kwenye hizo mechi tukusanya alama 6 mpaka 7, tunaweza tukatetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa mechi ya leo imeisha, tunaondoka na amani kabisa, kwa sababu leo tumeamka vibaya. Lazima tukubali Yanga leo tulikuwa hatuko vizuri kazini. Angalia mistakes anafanya Dickson Job. Dickson Job leo angeweza kusababisha magoli 3 mpaka 4. Kuna moja Chama kamtoka, kuna nyingine Baleke Kala Besela. Hakuwa makini leo katika kudefend mipira inayotoka kwenye upande wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu tumefungwa magoli machache. Tunaenda kuangalia mchezo unaokuja.
Wanasema kwamba mlitamba sana.
Yes,
Ayo, kwamba mkandaji amekandwa.
tulitamba sana kwa sababu Simba ukiangalia rekodi zetu kwenye mechi za ligi tulikuwa hajai kutufunga muda mrefu, tulikuwa tunambatua sana. Kwa hiyo leo tumeingia overconfidence, mwalimu overconfidence, wachezaji overconfidence. Angalia post za wachezaji wa Young Africans jana tu usiku zitakuonyesha walikuwa overconfidence. Angalia mchezo unavyoanza, angalia wanavyofanya mazoezi, angalia mechi wanavyoiendea mechi. Kwa hiyo mimi leo katika watu wachache wa Yanga ambao nilikuwa naamini leo tukikaa vibaya tunabutuliwa na tumebutuliwa, ni mimi hapa, kwa sababu overconfidence kwenye mpira wa miguu ni mbaya. Usipomheshimu mpinzani ukaingia na overconfidence umeharibu. Oroyo alikuja hapa dhidi ya Simba akaingia overconfidence wakabutuliwa. Young Africans leo tumeingia kwenye ule ule mkumbo tumebutuliwa. Kwa hiyo mpira wa miguu usipomheshimu mpinzani utabutuliwa. Ukiingia na overconfidence utabutuliwa. Kwa hiyo ni hivyo, tumepoteza, tutaongea mengi, tutalaumu mengi, lakini Simba leo waliamka kwenye rithimu yao ya kufunga magoli. Wameconvert nafasi zao zimekuwa magoli. Angalia sisi tunafanya movement. Young Africans tunapata kona 5, hata moja tunashindwa kuconvert iwe on target. Zote zinaishia kwenda off target, zinaenda nje. Kwa hiyo tuna shida kwenye mipira ya kona. Ukiacha sisi kufungwa kwenye mipira ya kona, tuna shida hata sisi kwenye mipira ya kona. Timu yoyote ya mpira wa miguu ukiona inapiga kona 5 mpaka 6 inashindwa kupata hata kona moja on target, ujue midfield mpaka strikes wings zina shida. Ndio kwa Young Africans tuna shida. Na kuelekezwa mechi mbili na Mwalimu Nabi ana kazi kubwa sana, kwa sababu timu tunaokutana nao Rivers United ni timu ambayo inafunga kwa nature ya magoli hayo. Walishatufunga hapa home and away kwa magoli ya design hiyo hiyo. Young Africans bado tatizo ni lile lile. Kwa hiyo nadhani tuna safari ndefu kuelekea shirikisho kuliko kutetea taji letu.
Katika washabiki wanaojua mpira, bwana mdogo anajua mpira.
Mzee wa
Makofi kwake jamani.
Makofi makofi.
Yaani hakuna mshabiki ambaye anayejua mpira atazungumza namna hii. Atataka apindishe, anaende hivi, lakini unaangalia uhalisia uko wapi. Mpira umeanza Muzamiru Yasin Saidi Selemba pale katikati alivyokuwa anampoteza Aucho.
Huyo mtu jamani, jamani, jamani kabisa Mzamiru huyu jamani, jamani.
Ameloa kule Baleke alivyokuwa anamsumbua Dickson Job, kwa sababu Baleke ana nguvu.
Ameloa huku Enoch Inonga Baka na Joash Onyango Acheng wanasema ni babu, lakini ukumbuke Zawadi Mauya ni mkubwa kwa Onyango. Kama hutaki kuamini leta data hapa nikuonyeshe kwamba Zawadi Mauya ni mkubwa kwa Onyango.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.